Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume wetu Muhammad, rehma Mungu juu yake na amani, ametuambia katika hadithi fupi tu, la yadkhulu ljannata namamun, atachelewa kuingia peponi mtu ambaye kwamba anayegombanisha watu. Hadithi hii inafundisha usiwe mtu wa kugombanisha gombanisha watu. Ikiwa kazi yako unachukua maneno ya huku unayapeleka huku na ya huku unayapeleka huku, kwa lengo la kufitinisha, kwa lengo hawa watu wakikutana wasiongee, fulani kakwambia kadha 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 kadha, uona roho mbaya, upo hivi upo hivi, alafu unatoka kwa huyu unamwambia bwana fulani, we mwenzako akakwambia kadha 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 kadha, wewe upo hivi upo hivi upo hivi upo hivi, na tabia hii, unagombanisha. Kule kugombanisha kunapelekea wewe utachelewa kuingia peponi. Ni katika sifa mbaya ambazo kwamba miongoni mwa sifa ambazo Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawazipendi na hawazitaki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.